Sasa tukamtazame mheshimiwa mbunge, ambapo kwanza kabisa amemshukuru mgeni rasmi ambaye ni Saidi Side, huyu ni mwenyekiti wa CCM wilaya Ilala, kwa kuungana nao katika mikutano ya yote ambayo basi imeendelea kufanyika katika jimbo la Segerea kwenye uwasilishaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Bonnah amesema yeye binafsi siku zote amekuwa akiongelea miundombinu bungeni bila kuchoka. Alikuwa ana maana kubwa kwa kuwa utakapopatikana mradi wa DMDP ndio mradi ambao unaweza kusaidia kuondoa changamoto ambayo siku zote zimekuwa si rafiki katika jimbo la Segerea na Ukonga. Amesema mradi wa DMDP umekuwa mradi wenye mchango mkubwa sana katika kumaliza au katika kuzimaliza changamoto hizo za miundombinu kwa 80%. Tukaitazame taarifa hii, na huyu ni mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli akizungumza haya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kuungana na sisi wananchi wa kata ya Tabata na jimbo la Segerea kwa mikutano yetu mbalimbali ambayo inaendelea katika uwasilishaji wa ilani, na leo tuko kata ya Tabata. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru diwani wa kata ya Tabata pamoja na wenyeviti wa serikali ya mitaa pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wako hapa, wadau wa maendeleo mbalimbali na watu wengine ambao wako hapa ambao wanaunga mkono vyama vingine. Asanteni sana kwa kutuunga mkono na kuja kwenye mkutano wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyoweza kusikia changamoto mbalimbali ambazo zimezungumziwa katika kata yetu ya Tabata, lakini pia katika jimbo letu la Segerea. Tumekuwa tukiongelea miundombinu kwa kipindi cha muda mrefu, na mimi binafsi nimekuwa nikiongelea miundombinu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa nina maana kubwa kwamba tukipata mradi wa DMDP ndio mradi ambao unaweza ukatusaidia kutuondoa katika changamoto ambayo tuliyokuwa nayo katika jimbo letu la Segerea, lakini pia katika jimbo la Ukonga. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa DMDP umekuwa ni mradi ambao unaweza ukatusaidia au unaweza ukamaliza changamoto 80% katika wilaya yetu ya Ilala. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana madiwani wa manispaa ya Ilala ambao wameweza kusaini na kukubali kwamba huu mradi sasa uendelee katika wilaya yetu ya Ilala. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa kuna manunguniko mengi kwa wananchi, na sio manunguniko, ni haki yao, kwamba katika jimbo letu la Segerea kumekuwa na matatizo makubwa ya miundombinu, hasa barabara zetu ambazo zinaingia mitaani, na wakifananisha na wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Temeke. Kwa nini kule kunakuwa na miundombinu mizuri, lakini wilaya yetu ya Ilala hakuna miundombinu mizuri? Na ukusanyaji wa kodi katika jiji letu la manispaa ya Ilala tunaongoza Tanzania nzima. Na tumekuwa tukiwaelewesha kwamba sisi tumechelewa kusaini mradi wa DMDP. Wenzetu wa manispaa ya Ilala ya Kinondoni, manispaa ya Ilala ya Temeke mwaka 2010 walisaini kwamba wanauhitaji mradi wa DMDP, lakini sisi kutokana na changamoto zetu za kisiasa hatukuweza kusaini huo mradi 2010, na sasa huo mradi umekuja kusainiwa na wenzetu ambao wako sasa hivi madiwani, ndio sasa umeingia kwenye wilaya yetu ya Ilala. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana madiwani, lakini pia kuwaomba wananchi wetu wa wilaya ya Ilala wasichoke kutuvumilia, waendelee kutuvumilia. Mradi huu unakuja, na sisi sasa katika wilaya yetu, katika kata yetu ya Tabata, katika jimbo letu la Segerea, tunaenda kupata barabara nzuri, lakini pia tunaenda kupata taa pamoja na masoko. Ni mradi wa DMDP tu ndio ambao unaweza ukatuokoa katika jimbo letu la Segerea. Ameongea hapa mheshimiwa diwani wa kata ya Tabata Kwamba kwa kipindi changu cha miaka 5 au miaka 6 nimekuwa nikichangia tu kuhusiana na jimbo la Segerea na sijawahi kuchangia kuhusiana na masuala yoyote ya kitaifa. Kama niliingia kidogo. Ni kwa sababu jimbo la Segerea bado lina uhitaji mkubwa wa miundombinu, lakini na masuala mengine tofauti. Masuala ya miundombinu katika jimbo letu la Segerea ni mabaya kuliko. Barabara zetu za mitaani ni mbaya. Barabara yetu hii kubwa ambayo mnaiona, ambayo tuko opposite nayo, sio nzuri, kwa sababu ukipita hapa asubuhi kama unataka kwenda mjini inabidi uamke saa 10 ya usiku. Ni kwa sababu barabara imekuwa nyembamba, lakini pia barabara imekuwa chakavu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wetu wa mabasi yaendayo kwa kasi umeshatangazwa, lakini ningependa nichukue nafasi hii kwa sababu kuna kipindi niliongea bungeni kuhusiana na mradi wa mabasi ya mwendokasi. Watu ambao walipita kata ya Tabata wakaweka X kwa ajili ya kuambia wananchi kwamba wako tayari kwa kuja kufanya kuangalia fidia, lakini pia kujua hawa watu wanaondoka lini. Lakini jibu nililolipata ni kwamba waendelee kutumia maeneo yao mpaka hapo serikali itakapokuja rasmi, kwa sababu sisi tuko tunategemea kuwa kwenye phase ya 6. Sasa phase ya 6 sasa hivi tuko phase ya 3. Kwa hiyo inawezekana mwananchi unataka kufanya mradi wako, unataka kupangisha nyumba yako, ukashindwa kupangisha ukitegemea kwamba wanakuja kesho au kesho kutwa. Nilikuwa napenda nichukue nafasi hii katika hadhara hii kuwatangazia wananchi kwa mradi wa mabasi ya mwendokasi, naomba muendelee na shughuli zenu mpaka hapo mtakapokuja kutangaziwa.
Yes, ni taarifa hiyo mtazamaji, kutokea hapa Dar es Salaam, ambapo moja kati ya jambo ambalo limezungumzwa pia na mbunge huyu wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, ambapo basi ameeleza kwa namna ambavyo basi miradi mbalimbali imetekelezwa kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo basi kwa namna moja au nyingine kazi hizo zimeendelea kufanyika kwa namna moja na kushughulikia basi mambo mengi kabisa ya ambayo basi yamefanyika kupitia afra hiyo.